Yanga wanatinga fainali. Yaliibuka maneno mengi kweli kweli kwamba Yanga wamepita njia nyepesi mpaka kufika hatua ya fainali, lakini hata Simba kitendo cha kufika fainali, baadhi ya watu, sio wote, wananong'ona nong'ona wakibainisha kwamba Simba pia wamepita njia nyepesi mpaka kufika hatua ya fainali, kwa sababu ukitazama walikuwa wanajenga timu msimu huu hapa. Sasa nataka tutazame JEMEDARI Said, ni kweli Simba mpaka kufika hatua hii ya fainali wamepita njia nyepesi? Na huwa kuna kauli ambayo inatumika kwamba fluke ama bahati katika namna moja ama nyingine, wengine wanatumia maneno hayo.
Tuangalie kwanza mwanzo kabisa Simba alicheza na nani kabla hujaingia group stage, alicheza na Al Ahli Tripoli.
Yes.
Sio? Ni timu ambayo kwa mimi nilisema hapa kwanza ningeshangaa kama Tripoli wangewafunga Simba hapa.
Simba.
Tulikuwa na Hansi, bahati mbaya yuko likizo.
Nakumbuka. No.
Tungemkumbusha siku alisema maneno gani kuhusu Tripoli hapa. Akajiita na mabululu yeye. Akamwambia kwa Simba hawa ni wadogo.
No.
Mechi ya kwao ikawa sare, walirudi hapa wakachukua 3-1. Tena wao ndio utangulia. Kwa grupu walikuwa na Constantine, Sfaxien na Bravo.
Walikuwa na yes, Sfaxien na Bravo. Yeah.
Grupu lenye timu mbili za timu ya Afrika ya Kaskazini.
Yeah.
Alright.
Yes.
Halikuwa kundi dogo.
Yeah.
Mara zote tunapocheza na timu za Waarabu inakuwa mgogoro, na Simba walishinda kwa mara ya kwanza Afrika ya Kaskazini kwa kuwafunga Sfaxien nyumbani kwao mabao 2-1. Sio? Kwa mara ya kwanza Simba wamewahi kucheza klabu bingwa ya Afrika nusu fainali 1974 na wamecheza kombe la CAF fainali 1963. Hawakuwahi kushinda mechi ya ugenini na Waarabu, wakaenda kushinda kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Constantine tunayemzungumza, tunasema Constantine
Yes, ndio.
amekwenda amecheza na mwenyewe nusu fainali. Kwa kundi la Simba limetoa timu mbili zilizokwenda nusu fainali.
Fainali.
Alifungwa Simba ugenini, akaja akashinda hapa na Constantine, sio?
Yeah, yeah.
Bravo. Mechi ya kwanza hapa kila mtu baada ya kuwa Bravo wale walikuwa wamecheza na Coast.
Na Coastal Union. Yes.
Walipokuja kwenye kundi, mimi ni miongoni mwa watu waliosema kwamba hawa Bravo wanaweza kawa wanagawa alama, lakini walishangaza watu.
Watoto wadogo hawa Bravo.
Walishangaza watu.
Yeah.
Mechi ya Simba na Bravo ya away was difficult, ilikuwa sare kama sikosei, sio?
Yeah. Yeah.
Mechi ya hapa Simba shinda bao 1 la penalty, alafu na Bravo second half unaweza kuthubutu kusema walikuwa bora kuliko ni Simba.
Yeah.
Second half mwisho mwisho Simba ikabidi warudi kudefend. Walivyotoka hapo wakawa washindi wa pili kwenye kundi Simba.
Yeah, walishika nafasi ya pili.
Simba walitoka.
Walikuwa kwanza.
Walitoka kwanza.
Simba kwa kwanza, si wakaenda kucheza ugenini
Simba walitoka.
Yeah.
Ndio ilikuwa ya pili.
na Al Masry.
Yeah.
Wakaenda kucheza ugenini na Al Masry wakapoteza kwa mabao 2.
Yeah. Yeah.
Wakarudi nyumbani wakashinda mabao 2, wakashinda mikwaju ya penalty.
Kabisa.
Wakacheza nyumbani wameshinda goli 1, wamekwenda away wametoka sare. Siwezi kusema hii njia ilikuwa nyepesi. Kwenye mtoano wamewatoa Al Masry
Yeah.
ambao hapo wote hapo tulikaa kwenye panel hapo watu wakawaleta Al Masry wakaweka na takwimu zao. Siku zote nasema mimi sio mpenzi sana wa takwimu.
Kamanda Jeffrey huyo.
Zikazungumzwa hapa na niliwahi kumwambia akasema kamanda, sioni Simba wakitoboa. Na
Ambapo kweli mchezo wa kwanza ulikuwa mgumu kwa Simba kwa sababu walipoteza magoli mawili.
Ile game Simba walijimaliza wenyewe tu.
Unaweza ukawa
Kufungwa kwenyewe huko.
Ila away game.
Ndo kufungwa kwenyewe. Kwani sisi tunasema wewe cheza alafu mwenzako anafungwa.
ni kweli walipoteza, lakini walipoteza katika namna ambayo mimi siwezi kuuita ni mchezo mgumu.
Umakini tu. Yeah. Kabisa.
Kwa sababu mchezo ambao unatengeneza nafasi kubwa kubwa 3 4 uko away, alafu unashindwa kuzitumia, haikuwa mchezo mgumu. Lakini watu walikuja hapa wakazungumza sana kuhusu Al Masry na wakasema Simba ndio wamefanyaje? Wametoka. Kwa nini walikuwa wanasema Simba wametoka? Wanaangalia hizo takwimu za hiyo timu, wanaangalia michezo waliocheza, wakicheza away, wakifanya nini. Kila mmoja akathubutu kusema hawa wametoka. Simba wakatoboa, wakafunga mabao mawili, na walikuwa wanatisha watu pale kiwanjani, hasa golikipa wao 2-0, alafu anachelewesha muda. Sababu golikipa anataka sana penalti ni kenda kafu. Stellenbosch alipigwa simu Magoli hapa. Magoli anaanza kusema kama labda ni Simba, si ndio?
Yeah.
Lakini alisema hii timu ukiiangalia tactically ni timu bora, ingawa watu hii ni timu changa na nini.
Hawana uzoefu.
Na sisi hapa kwenye panel hapa bado mimi nakumbuka Hansi alisema kuhusu Stellenbosch na akampongeza Magoli na akataja yeye alivyoifuatilia timu, ingawa na mimi nataka nikuongezee, katika timu zote Simba wamecheza nao, the best tactical team wamecheza nao ni Stellenbosch.
Kabisa.
Hawa jamaa kuna tactical flexibility kubwa wakati timu yao inacheza, mchezo unaendelea. Angalia namna walivyocheza Zanzibar kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Angalia namna walivyocheza jana. Wakajua kumbe kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu. Wakati wa kushambulia tunapaswa kumtengenezea balance kwenye ulinzi, kwa sababu tukiwa sisi hatuna mpira na kuna space kubwa, lazima huyu mtu atatudhuru. Utakuwa shahidi, jana Mpanzu alipata shot on target moja. Kipindi cha kwanza kitu cha maana alichokifanya, alitengeneza foul kule, ikapigwa free kick ya Jean Charles Ahoua, Kibu karudisha ndani, ilikuwa hatari kidogo,
Hapa
Yeah.
lakini alichukuliwa akawekwa kwenye cup. Sio kwamba kuna mtu anatembea naye, lakini tactically hawampi space. Akipewa nafasi ana mtu anafanyiwa coverage, akitoka kuna mtu, na wakishambulia walikuwa wanaacha watu watatu, mtu wa nne yuko hapo kwa sababu ya kutengeneza balance. Wanajua Mpanzu hatofika kule chini, na kweli akipewa ana watu wawili, anapokonywa mpira. Kama timu wale jamaa nafikiri ndo timu iliyokuwa inacheza kitimu kupita timu nyingine yoyote ambayo Simba wamecheza nayo.
Yeah, kuna mtu alimwambia hicho kitu.
Sawa. Angalia wakati goli kukubaliwa limefungwa. Sawa. Ismail Olivier Traore hakwenda kushangilia, alikuja straight away kwenye bench kwa kocha Beka, akawa anatoa maelekezo ya nini kifanyike. Wakati watu wanashangilia, unajua ile goli lilifungwa na everybody was ile goli, na Simba wenyewe walikuwa wako down. Ni yeye tu mwamuzi alikuwa anasikiliza huko VAR.
Yeah.
Ukiona hiyo picha umewahi kumuona Mourinho goli linafungwa alafu ashangilie, anainua mtu anampa na kikaratasi cha nini cha kwenda kufanya ndani. Ushawahi kuona hiyo kitu?
Yeah, yeah, yeah.
Au goli limefungwa, Mourinho anamuita mtu anamwambia usishangilie njoo, anatoa maelekezo ya nini kifanyike. Ndio nilichokuwa nakiona jana kutoka kwa yule jamaa Ismail Traore, Toure, sio Traore, ni Toure, na watu wa kwenye bench.
Yeah.
Mind you, dakika moja au moja na nusu kabla half time, sawa, coach yule alionyeshwa yuko na wachezaji wake wa sub, anaongea nao, sawa, anawapa maelekezo ya nini kinakwenda kutokea kipindi cha pili. This happened kwenye mechi ya Zamalek, na kipindi cha pili walibadilisha mchezo wakashinda. Wewe uguse mpira uutoe, sawa, unahitaji kuwa jasiri, na ndio maana huko tulikotoka magolikipa walikuwa ni watu hatari mno kucheza nao kiwanjani.
Yeah.
Akisema kipa wakati anakuja, ukidelay haupo. Kuna watu kadha wa kadha wameumizwa na magolikipa, kwa sababu magolikipa ilikuwa akisema ya kipa, basi wewe ujue ukiingia njiani wewe ndio unapata matatizo mara nyingi, kwa sababu watu wanaokimbilia mpira kitu wanachokiangalia sana ni mpira wenyewe kuliko ni mtu anayekuja. Akili yako inakuwa iko kwenye mpira. Sasa yule anatoka kule anakuona wewe na mpira, wewe hujamuona, ndio eneo ambalo anakuumiza. Kwa hiyo magolikipa, niliwahi kumwambia golikipa mmoja, sio lazima nimtaje, kwamba anapaswa kuongeza ujasiri.
Ujasiri ni kitu kikubwa sana kwa nafasi ile. Mpira umepigwa kwa cross, watu wanakuja kuudandia hapo. Wanatakiwa utoke huko uje ugombane na wale watu pale.
Yeah.
Kama sio jasiri, kila saa utabaki kwenye line na kila saa watu watakutungua ukiwa kwenye line, au utaenda utaona nakufa hapo, utarudi na ni kosa. Ukienda ukirudi mpira umepigwa, huwezi kukimbizana na mpira, sio?
Yeah.
Kwa hiyo walau hata kama mara chache timing zinakuwa mbaya, lakini Camara anaonyesha kwamba anafanya hiyo attempt. Kwa mfano ni hatari sana, unajua unapojaribu kuupiga mpira huko juu hapa kwa ngumi moja, ni hatari mno, kwa sababu ukiukosa tu kwa vyovyote vile kama nini unadondokea. Ndio maana mara nyingi unaweka punch ya mikono miwili, sawa, na tena ukitoka na sauti, kwa sababu hapa pakubwa kidogo, kama ilivyo risk kupiga mpira kwa hapa juu na instep.
Okay.
Instep ni pana, si kama tunaelewana, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kinachotokea kwa Camara, lakini mara nyingi amejitahidi sana sana kujaribu kuicheza hiyo mipira.
Na kwa hapo hapo kwa Camara tunaweza tukabainisha kwamba ndio usajili bora kwa Wasimba msimu huu.
Mimi kwangu usajili bora ni watu wawili tu. Kagoma, Mpanzu.
Oh.
Yaani hawa watu wawili kwangu sidhani, yani aliyoleta hawa watu hapa.
Kwa nini Kagoma, kwa nini Mpanzu?
Cha kwanza ni watu ambao hawakupewa hiyo hype kama ambavyo watu wengine walipewa.
Yeah. Yeah.
Ila wamekuja kuprove, miguu ndo inazungumza. Mpanzu sio muongeaji, mpe kazi uwanjani, mpe mpira atakupa anachokitaka.
Yeah.
Kagoma sio muongeaji, wewe weka mpira kiwanjani tu ucheze. Kwa hiyo mimi kwangu ndo sajili bora za Simba za msimu huu. Hao wengine wote wamefanya kwenye uwezo wao, ila wale watu wawili kwangu imekuwa ni zaidi ya kile ambacho wana Simba wengi walikuwa wanatarajia.
Okay, huko nakuja hilo tutalitazama kwa sababu wakati bado tunao.